Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Mwana wa Mungu naye nisikiliza, mambo yanayopita yasiathiri mambo yanayodumu. Nasema hivi, mambo yanayopita yasiathiri mambo yanayodumu. Ni aheri kabisa ukawa mpweke, ukadharauliwa, ukachekwa, ukaziakiwa katika dunia ya leo, katika dunia ya sasa, kuliko kuziakiwa na kuchekwa na kuhuzunishwa mara baada ya kutoka katika dunia hii. Maana maisha ya dunia ijayo, maana maisha ya baada ya kifo ni maisha yasiyo na mwisho. Ni aheri ukadhihakiwa. Nataka nikwambie hivi, ni aheri ukabaki mpweke kuliko ukaikosa mbingu. Nisikilize mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4 na mstari wake ni wa 16. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4 na mstari wake ni wa 16. Biblia inasema, maandiko yanasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Usilegee hata kama utu wako wa nje utachakaa, hata kama watakuona wewe ni mtu wa zamani kwa tafsiri za kidunia. Pale ambapo utakataa dada, utakataa urembo, utakataa nasa, uso wako utakunjamana, watakuita bibi potelea pote. Ni afadhali wakuite bibi, wakuite aliyepungukiwa akili, kuliko ukaikosa mbingu. Usiwafurahishe wanadamu. Maandiko yanatuambia mtu yeyote aipende dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake, kwa sababu tamaa ya dunia, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokana Baba, vinatokana na dunia. Na mtu anayevipenda hivyo hawezi akampenda Baba. Huwezi ukampenda Mungu na unapenda urembo. Huwezi ukampenda Mungu na umekirikiti uso. Huwezi ukampenda Mungu na ili hali umevaa manywele ya bandia mpaka huku. Huwezi ukampenda Mungu na paka na midomo wanja. Huwezi ukampenda Mungu na toboa na pua. Huwezi ukampenda Mungu na toboa na masikio. Haiwezekani. Haiwezekani. Alafu eti unaita unanena na kwa lugha. Lugha gani mnazitoa wapi? Laba si topo si titi, mnazitoa wapi hizo lugha? Hizo lugha mnazitoa wapi? Nakwambia wewe mwana wa Mungu, mcha Mungu. Biblia inatuambia kwamba hatulegei. Usilegee. Usiache unyofu. Usiache kutembea katika njia hii. Hata kama utabaki mpweke, hata kama utadhihakiwa, hata kama utatukanwa, hata kama utabezwa, utafukuzwa kwenye nyumba yako, nyumba yenu, utafukuzwa kazi, cheo utashushwa, usilegee. Unajua Paulo aliposema hatulegei, maana yake nini? Hatuachi kukaza. Nasema hivi, endelea kukaza kwa mazingira yoyote. Endelea kukaza mpaka kieleweke. Hii njia ni njia watu waliokaza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu Mungu anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Anaangalia unamalizaje, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo hatulegei, tunaendelea kukaza. Tunaendelea kukazana. Tutahubiri utakatifu hata kama washirika watabaki 10, watabaki 20, aheri wabaki 20 au 10, ili wasikubadilishe mchungaji msimamo mpaka mwisho. Aheri wakabaki wale ambao hawatakubadilisha msimamo mchungaji mpaka mwisho. Unajua kuna watu ambao wachungaji wanaokimbilia sana kwa haraka haraka wanabadilisha misimamo ili wawe na washirika wengi. Hao ndio wanaokugeuza moyo mchungaji, wanageuza moyo washirika wengine, na kanisa linakuwa mufilisi, linakosa nguvu za kiroho. Nasema hivi, hatubadilishi msimamo, hatubadilishi mahubiri eti kwamba tujaze washirika kanisani. La hasha. Yesu hakubadilisha msimamo. Yesu alipokuwa anahubiri Injili alikuwa anawaambia ukweli. Anasema ukitaka kunifuata mimi, ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako, kisha unifuate. Alikuwa anawaambia uhalisia ili mtu anayejiunga na huduma ya Yesu ajue anaenda kukutana na mtu wa aina gani, na mtu wa sampuli gani. Kwa hiyo hata sisi, hata mimi ndugu yangu, silegei, siachi kukaza, siachi kusimamia injili hii ya kweli. Hata kama utasema wewe hata kuwa na washirika, huyu washirika atakuwa ni wewe tafsiri yako.
Wokovu tokea mwanzo waliokuwa wakiokolewa, tukisoma maandiko, Mungu anaangalia wokovu wa mtu, na ndio maana toka mwanzo alimuokoa mtu. Tunamuona Nuhu na familia yake wanakuwa watu 8 wanaokoka. Tunamuona Lutu na familia yake wasichana wawili wanaokoka. Kwa hiyo Mungu anaweza kuokoa mtu mmoja na mke wake hata na watoto wake wakifuata maagizo ya baba yake anayowaambia. Kwa hiyo masuala ya kutishana kwamba hana washirika huyu anahubiri hivyo, hatusitishane bwana. Mungu angalia hivyo. Mungu anaangalia unyofu. Mungu anaangalia kile ambacho amekisema kwenye neno lake. Habadilishwi eti kwa sababu ya wingi au idadi ya washirika. Hapana, habadilishwi kwa kitu kama hicho. Tusitishiane. Mtu asikutishie ukaacha unyofu, we mchungaji, we mwinjilisti, ukaacha ili eti kuwapata watu. Jamani, tusihubiri hivyo, tutumie hekima. Hekima gani hizo? Ni hekima za kidunia ambazo Mungu anaziona ni upumbavu mtupu. Anasema hekima za dunia, Mungu aliwafanya watu, alifanya hekima za dunia kuwa upumbavu na upuzi kabisa. Ndio maana katika kuokoa wanadamu alifanya kitu kinachoonekana kwamba hakina hekima, kinachoonekana ni upuzi, ndicho ambacho Mungu alitumia ili kuokoa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho ambacho Mungu alitumia ili kuokoa wanadamu. Kile ambacho wanadamu wanasema hiki ni upuuzi kabisa. Kwa mfano msalaba. Kwa wanadamu wenye hekima ni upuuzi. Yaani mtu anakufa pale mtu mpuuzi. Lakini Mungu akatumia hiyo hiyo ambao wao wanaita upuuzi ili aokoe waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mwana wa Mungu anachokuambia. Injili hii ya utakatifu hatuhubiri kumfurahisha mtu. Ndio maana Paulo anasema, acha niseme hichi. Hatuhubiri kwa ajili ya kumfurahisha mtu hata kidogo. Tunachohubiri ni nini? Sikiliza. Kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya kwanza. Wagalatia sura yake ni ya kwanza. Mstari wake ni wa 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Sikiliza, kama hata mimi nahitaji kuwapendeza wanadamu, haitaki kumtumikia Kristo. Mbona wanaopendeza wanadamu wanaotumikia wanadamu? Muone, wanakuwa wanajikomba komba kwa wanadamu, wanawasifia sifia wanadamu ili wapate vyeo, wapate utajiri, ili waendelee kukaa kwenye nafasi zao. Tunaona wanavyojikomba huko viongozi wengi maserikali, angalia wanachokifanya. Mimi simtumikii mwanadamu, nisikilize, namtumikia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wewe ninakwambia mtumikie Yesu Kristo. Acha kuwapendeza wanadamu, mpendeze Mungu tu. Injili tunahubiri ni kwamba tunahubiri kulingana na neno lilivyosema, lisilogoshiwa, ili waaminio wajengwe katika nguvu za Roho Mtakatifu, sio katika hekima za kibinadamu na upuuzi wa kibinadamu ambao unawafanya watu wanaamini neno la watumishi wao kuliko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio tunachokisema. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki, usibadili msimamo wako. Usibadili msimamo wako kwa mambo haya yanayopita. Usikubali kubadili msimamo wako kwa mambo yanayopita. Dumu mpaka mwisho. Pambana mpaka mwisho. Maandiko yanatuambia hatulegei. Hatulegei kwa nini? Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, bali utu wetu wa nje unafanywa upya siku kwa siku. Utu wetu wa nje unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Nakwambia hivi, hakuna cha kulegea, ni kukaza mwendo mpaka mwisho. Hata kama atakuita wewe masikini, sawa. Watakuita mpumbavu, sawa. Biblia inasema, Isaya katabiri akasema, tujapokuwa wajinga hatutapotea. Kwani lazima tuendelee kuwa wajinga ili tusipotee. Tutaendelea kukaza katika imani hii mpaka mwisho. Tutasema uhalisia kwamba utakatifu ni ndani na nje ya mtu. Hata kama dini zinazoaminika ni dini sawa ambazo zina wafuasi wengi, zinakataa. Hatutakubali kuendelea kufuata eti wengi wape. Kwa Mungu hakuna wengi wape. There is no democracy there. Kwa Mungu hakuna hiyo demokrasia. Kwa Mungu kuna ukweli upe, hata kama upendwi na watu upe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama itaonekana dini nyingi za Pentekoste hizi ambazo zina wafuasi wengi zimeanzia Tanzania zima zimesambaa na zinabapana, tutahubiri utakatifu ni ndani na nje ya mtu. Waaminio wataamini na watafuata. Namalizia mstari. Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4. Nimesoma mstari wa 16. Sikiza mstari wa 17. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kuna mambo ya dunia hii, mambo ya dunia hii, kuna mambo ni ya dunia hii tu.
Yanaonekana ni mazuri, yanapendeza. Uwe makini yasije akakuharibia kesho yako. Kuna vitu ni vya kidunia tu. Vyeo ni vya kidunia, majumba ni ya kidunia, mali ni ya kidunia, mke au mme unayepambana, natafuta mme, mchungaji, natafuta mme, natafuta mme, vya kidunia tu. Ni kweli ni vya muhimu sana, lakini sio vya kusababisha uache njia, uache unyofu kwa sababu ya hivyo. Mchungaji, watanishusha cheo, naogopa hapa nilipo nafanya kazi na Waislamu, kwa hiyo nikianza kuongea habari za Yesu watanishusha cheo. Nataka nikwambie hekima ya kidunia na niseme ni ya kipumbavu ambao hata Yesu akikuangalia na kushangaa. Hai mchungaji, yani sema tu, yani basi, yani wewe hujui, yani nikimtangaza Yesu hapa nitashusha cheo. Nataka nikwambie haya mambo ni ya muda mfupi tu. Hata Yesu mwenyewe anajua hapo ulipo ukisema ukweli watakutoa ila kupeleke sehemu unayostahili zaidi. Ndio maana amekuweka hapo ili ujilipue, ili akupeleke sehemu unayostahili. Ujilipue akupe mshahara mkubwa zaidi ya huu unaopata. Ujilipue akupe kitu unachostahili zaidi ya hicho ambacho unakikumbatia. Mwana wa Mungu, usipoteze lengo. Usipoteze lengo lako. Usipoteze lengo lako. Mambo ya kitambo kichaa kidogo tu yasiasiri msimamo wako na Mungu, wasiasiri njia yako, wasiasiri kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, na usilegee. Nasema hivi, usilegee. Kaza mpaka mwisho. Mimi ni mtumishi wa Mungu na ndugu yako katika Kristo, ndugu Geoffrey Martin Kaputa. Barikiwa sana wa kanisa takatifu. Barikiwa sana. Amen.